Yes, bwana, tukiwa tunaelekea kuhitimisha semista ya kwanza, yani muhula wa masomo wa kwanza ndani ya Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Campus ya Dar es Salaam wa mwaka 2024 2025. Basi leo nataka nikuonyeshe jinsi wanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE walivyokuwa serious katika maandalizi. Sasa nikasema nianze na sehemu ambayo ina miundombinu iliyo bora. Hapo nazungumzia library iliyojitosheleza kwa ubora. Hebu angalia wanafunzi walivyokuwa busy na maandalizi ya mtihani. Ikafika session ya kutembelea vimbweta. Hebu angalia wanafunzi walivyokuwa busy katika kimbweta cha new building. Bwana, wanafunzi kweli hawataki supplementary. Nikiwa bado nipo katika kutembelea vimbweta, sasa nikaja kwenye kimbweta kinachojulikana almaarufu kimbweta cha Mwananyamala. Bwana, like seriously, wanafunzi wako very very serious, wanafanya maandalizi. Sasa baada ya kupitisha zile sehemu ambazo wanafunzi wapo katika maandalizi, nataka tujue, je, wanafunzi wanazijua sheria za mitihani?
Mojawapo wa sheria za mtihani, hutakiwi kuingia na vifaa vya kielektroniki, mfano smartwatch, simu. Pia hutakiwi kujichora katika mwili wako au kuchora katika nguo yako.
Haturuhusiwi kuingia na unwanted material zozote kama vitabu, notes.
Haturuhusiwi kutumia artificial intelligence kwenye chumba cha mtihani.
Hata maabara wanapoenda kupima huwa wanachukua sample. Na hao ni baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wanajaribu kuelezea zile sheria za mitihani. I hope wanafunzi wengi mtaenda kuzisoma sheria za mitihani kabla haujaingia chumba cha mtihani. Hakikisha unazijua vizuri sheria za mitihani kwa sababu zitakufanya udisqualify katika masomo yako.